Zaidi ya maafisa 90 wa halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini wameendelea kuhojiwa kwa juma la pili sasa kuhusiana na tuhuma za kusaidia wafanyibiashara fulani kukwepa ushuru. Miongoni mwa waliohojiwa ni maafisa 10 wa ngazi za juu wakiwemo makamishna katika halmashauri hiyo ya KRA. Mwanahabari wetu Hassan Mugambi ana taarifa hiyo kwa kina.
Kwa zaidi ya wiki mbili sasa, maafisa wa kupeleleza uhalifu wa kiuchumi katika makao makuu ya DCI wamekuwa wakihoji wafanyikazi wa ngazi tofauti katika halmashauri ya ukusanyaji wa ushuru KRA. Kufikia sasa, mahojiano hayo yaliyokuwa yakifanyika katika chuo cha mafunzo ya Makachero mtaani South C hapa jijini Nairobi yamepelekea kuhojiwa maafisa 10 wa ngazi za juu wakiwemo makamishna na mameneja wa vituo mbalimbali vya KRA. Maafisa 80 wa ngazi za chini katika halmashauri hiyo pia wamejipata wakijibu maswali mbalimbali kuambatana na madai ya kuhusika kwao katika kuwasaidia wafanyabiashara kukwepa ushuru. Mkurugenzi mkuu wa mashtaka Noordin Haji jana alidokeza kuwa maafisa watachukuliwa hatua endapo uchunguzi huu utabainisha kuwa wanahusika katika ukwepaji wa ushuru. Kwa zaidi ya miaka mitatu, halmashauri ya KRA imeshindwa kufikia malengo yake ya ukusanyaji wa ushuru, huku kisa kikuu kikidaiwa kuwa ukwepaji wa ushuru. Rais Uhuru Kenyatta akitoa onyo kwa maafisa wanaoshiriki ufisadi.
Kuna wasee sasa wameamua kufa kupona. Kazi hii ya kuchimbua tabu tabu. So please msiseme ni mimi, mimi sijatuma mtu. Wewe ndio umekutwa ukifanya lako.
Uchunguzi huu wa maafisa wa KRA umepelekea kukamatwa kwa wafanyabiashara mashuhuri wanaodaiwa kuhusika kwa njia moja au nyingine katika ukwepaji wa ushuru. Wakurugenzi wa Keroche Tabitha Karanja na mumewe Joseph Karanja wanadaiwa kukosa kulipa kima cha shilingi bilioni 14 cha ushuru, huku bwenyenye Humphrey Kariuki akidaiwa kuhusika katika ukwepaji wa ushuru wa shilingi bilioni 41. Hassan Mugambi, Runinga ya Citizen.